الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله: الحديث الثاني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد. Ipokewa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema, wakati sisi tumekaa kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku moja, idh tala alaina rajulun, mara akatokeza mtu mmoja, shadidu bayadhi thiyab, nguo zake ni nyeupe sana, shadidu sawadi sha'r, nyele nyeusi sana, la yura alaihi atharu safar, haionekani kwake athari na alama ya safari, kuwa anatoka safari, haionekani kuwa anatoka safari mtu huyo. Wala yaarifuhu minna ahadun, na hakuna yoyote katika sisi anayemjua mtu huyo. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakaa mtu huyo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akategemeza magoti yake kwenye magoti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka vitanga vyake mtu huyo juu ya mapaja yake mwenyewe. Waqal, na kusema, ya Muhammad akhbirni anil Islam, e Muhammad, nielezee kuhusu Uislamu, Uislamu ni nini? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Uislamu ni kukiri kuwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kukiri kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, wa tuqima sala, na kusimamisha sala, wa tuuti zaka, na kutoa zaka, watasuma Ramadhan, na kufunga Ramadhani, watahujja albaita in istata'ta ilayhi sabila, na kuikusudia nyumba kwa ajili ya ibada ukiweza njia ya kuendea. Mtume sallam akamjibu nguzo za Uislamu tano. Qala, akasema yule mtu, sadaqta, umesema kweli. Qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akasema, faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, tukamstaajabu mtu huyu anamuuliza mtume na anamsadikisha kama kwamba yeye pia anajua mambo haya, ndio maana anamwambia sadakta, umesema kweli. Faajibna lahu, tukamshangaa na kumstaajabu, yasaluhu wa yusaddiquhu, anamuuliza na huku kumsadikisha. Qala fa akhbirni anil iman, akasema tena yule mtu, nielezee kuhusu iman. Qala sallallahu alaihi wasallam, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani ni kumwamini Allah na kuamini malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake, pia kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar, khairi zake na shari zake. Kuamini qadar, makadirio ya Allah, khairi zake na shari zake. Qala sadaqta, akasema yule mtu umesema kweli. Qala fa akhbirni anil ihsan, nielezee kuhusu ihsan. Qala sallallahu alaihi wasallam, an ta'budu Allah ka'annaka tara. Ihsani ni kumwabudu Allah kama unayemuona, ni kumwabudu Allah kama unamuona Allah ukimwabudu. Fa in lam takun tarahu, kama wewe humuoni, nafika humuoni Allah, fa innahu yaraka, yeye anakuona. Qala fa akhbirni ani saa, akasema tena yule mtu, nielezee kuhusu kiyama. Qala fa akhbirni ani saa, akasema yule mtu, nielezee kuhusu kiyama.
Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuuliziwa kiama hicho ni mjuzi zaidi kuliko muulizaji. Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa mwenye kuuliziwa kiama ni mjuzi sana kuliko muulizaji. Kauli hii ya Mtume haina maana kwamba Jibrili anajua kiama kitatokea lini, haina maana hiyo. Qala fa akhbirni an amaratiha, nielezee kuhusu alama zake hicho kiyama. Qala an talida al-amatu rabbataha, ni kijakazi kuzaa bwana wake. Antalida al-amatu rabbataha, ni kijakazi kuzaa bwana wake. Wa antara al-hufata al-urata al-ala riaa asha yatatawaluna fil bunyan, na kuwaona watu wasio na viatu, watu wasio na nguo, mafukara, wachungaji mbuzi wanajifaharisha katika kujenga majumba. Watu ambao walikuwa hawana hata viatu, hawana hata mbuzi, ni mafukara, wanachunga mbuzi. Yatatawaluna fil bunyan, wanajifaharisha katika kujenga majumba. Qala thumma intalaqa, asema Umar radhiyallahu anhu, kisha akenda zake mtu huyo. Falabithtu maliyan, nikakaa kitambo kidogo. Thumma qala li ya Umaru atadri man as-sa'il, kisha Mtume akaniambia, ewe Umar, unamjua nani aliyeuliza? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikamwambia Allah na mtume wake ndio wanaojua, mimi simjui huyo. Qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, huyo ilikuwa ni Jibril amekujeni kukufundisheni dini yenu. Fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, huyo ni Jibril amekujieni kukufundisheni dini yenu. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha alhadithu hadithun adhimun bayyana fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arkan al-Islam wa arkan al-iman wa bayyana fihi al-ihsan. Hadithi hii ni hadithi tukufu. Mtume SAW sallam amebainisha katika hadithi hii nguzo za Uislamu tano, akabainisha nguzo za imani sita, wabayana fihi al-ihsan, pia akabainisha ihsan, wabayana fihi shay'an min alamati saa, na akabainisha baadhi katika alama za kiyama. Wa hadha alhadithu bayyana ad-dina kullah, hadithi hii imebainisha dini yote. Wa anna ad-dina maratib, pia hadithi imebainisha kwamba dini ni maratib, ni darajat, ni marahil. Wannasu ala haddin sawain fi ddin, watu wako sawa sawa katika masala ya dini, watu wako sawa. Naam, ايش wannasu laysu, aywa, wannasu laysu bisawa, hakadha wannasu laysu ala haddin sawain fi ddin, watu hawako sawa, watu hawako sawa sawa katika dini, wamezidiana. Ndio maana watu hawako sawa sawa katika dini, yani wamezidiana. Faminhumul muslim thumma almu'min thumma almuhsin, katika watu hao kuna muislamu, kisha kuna mumin, kisha kuna muhsin. Wa hadhihi maratibu ba'dhuha fawqa ba'dhin, hizi ni maratib, marahil, baadhi yake ziko juu ya baadhi. Mwanzo kabisa ni daraja ya ihsan, kisha ni iman, kisha ndio Islam. Ndio wa hadhihi maratibu ba'dhuha fawqa ba'dhin, hizi ni maratib, ni marahil, ni darajat, baadhi yake ziko juu ya baadhi nyingine. Wa ba'dhuha awsau min ba'd, baadhi yake ni pana zaidi kuliko baadhi nyingine. Illa annahu la budda min ahadi hadhihi almaratib hasaba taa, lakini lazima moja ya daraja hizi kulingana na istitaa, uwezo wa mtu. Illa annahu la budda min ahadi hadhihi almaratib hasaba taa, lakini lazima moja ya daraja hizi kulingana hasaba istitaa, kulingana na uwezo wa mtu. Idhan daraja ya juu ni ihsan, kisha iman, Kisha Islam. Qauluhu bainama nahnu julusun inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakati sisi tumekaa kwa Mtume sallam, faqad kana as-sahabatu radiyallahu anhum min adatihim annahum yajlisuna ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yata'allamuna minhu, walikuwa masahaba radhiyallahu anhum katika ada yao wanakaa kwa Mtume sallam wanasoma kwake dini, wayastarshiduna minhu, wanataka muongozo kwa Mtume sallam, wayasalunahu an umuri dinihim wa dunyahum, masahaba wanamuuliza Mtume kuhusu mambo ya dini yao na dunia yao. Wa fi jalsatin min jalasatihim, na katika moja ya vikao vyao, maa nabii sallam, pamoja na Mtume sallam, dakhala alaihim rajulun fi suratin ajiba, aliingia kwao mtu mmoja katika sura ya kushangaza, lam yakunu yalifunaha, sura ambayo hawakuwa wakiizoea masahaba hawa ridwanullahi ta'ala alaihim, kama qala idh talaa alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab shadidu sawadi sha'r, aliposema Mtume sallam au Umar aliposema mara akatokeza mtu mmoja ambaye nguo zake ni nyeupe sana, nywele zake ni nyeusi sana, la yura alaihi atharu safar, haionekani kwake athari wala alama ya safari kwamba anatoka safari. Wala yaarifuhu minna ahadun, hakuna yeyote katika sisi anayemjua mtu huyo. Fahadha min alajaibi, hii ni katika mambo ya kushangaza. Masahaba walikuwa wanajuana kama sisi tunavyojuana hapa, masahaba nao walikuwa wakijuana. Akiingia mtu mgeni tu anajulikana kwamba huyu ni mgeni, si katika sisi, hatumjui. Liannahu law kana min ahli albalad la'arafuhu, lau wangekuwa ni katika watu wa mji wa Madina wangemjua masahaba. Fadalla ala annahu min khariji albalad, ikafahamisha kwamba huyu anatoka nje ya mji wa Madina. Walaysa alayhi walakin laysa alayhi atharu safar, lakini hana hata athari ya safari. Lianna al'adata anna almusafira yakunu sha'athan ash'atha aghbara, sababu kawaida ni kwamba msafiri anakuwa nywele zake ni matimtimu, ana mavumbi kwa sababu ya safari. Kama fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, lianna safara yaqtadi anna linsana la ya'tani binafsihi au bihindamihi au bijismihi. Kawaida safari inamhukumu mtu kwamba hapatilizi, hatilii umuhimu nafsi yake au mwili wake au ile vazi lake na ile shakli yake, haitilii umuhimu, au bijismi, au hata mwili wake haupatilizi kwa sababu yuko safarini. Fahadha rajulu laysa ghariban wa laysa muwatinan, kwa mtu huyu si mgeni wala si mwenyeji. Si mgeni kwa sababu hana athari ya safari, na wala si mwenyeji kwa sababu hakuna sahabi yoyote anayemjua. Liannahu la yadhharu alayhi alamatu safar, sababu hazidhihiri kwake alama za safari. Walaysa muwatina, na si mwenyeji pale Madina. Liannahum la ya'rifunahu, sababu masahaba wote hawamjui. Walau kana fil baladi la arafuhu, la wangekuwa ni mtu wa pale mjini Madina wangemjua. Watabayana fil akhir anna hadha ar-rajula huwa Jibrilu alayhi salam ata bihadhihi sura, ikabainika mwishoni kabisa kwamba mtu huyo ni Jibril alayhi salam, amekuja kwa sura hiyo, hakuja kwa sura yake ya kimalaika. Wakana Jibrilu alayhi salam yati ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil ghalib fi surati rajul, alikuwa Jibril alayhi salam akija kwa Mtume sallam mara nyingi, ghaliban akija kwa Mtume kwa sura ya mtu, alikuwa akija kwa sura ya mtu wa kawaida. Lianna bani adama la yastati'una ru'yata almalaki ala khilqatihi almalakiyya, sababu wanadamu hawawezi kumuona malaika Kwa umbile lake la kimalaika. Ndio maana Jibril alikuwa akija kwa sura ya mtu wa kawaida, sababu wanadamu hawana uwezo wa kumwona malaika kwa umbile lake hilo aliloumbwa na Allah la kimalaika. Fakana yati fi surati rajulin, walikuwa Jibril akija kwa mtume katika sura ya mtu tu, hatta la yanfuru nnasu minhu, ili watu wasije wakamkimbia na kumchukia, wala yastauhishu minhu, wala wasimuogope. Hadha huwa alghalib, hii ndiyo mara nyingi alivyokuwa akija Jibril kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna almalaikata la tadhharu libani adama fi suratiha alhaqiqiyya illa inda nuzuli almauti au aladhab, kwa sababu malaika hawadhihiri na kujionyesha kwa wanadamu katika sura zao za uhakika, isipokuwa ikishuka, ikiwa inashuka mauti, inda nuzuli almaut, wakati wa kushuka mauti, au aladhabu, au adhabu, wanashuka kwa sura hiyo yao ya kimalaika. Faidha nazala almaut au aladhabu waliyadhu billah dhaharat almalaikatu ala suratiha, inaposhuka maut au adhabu waliyadhu billah, malaika wanadhihiri kwa sura hiyo ya kimalaika walioumbwa na Allah. Qala ta'ala yawma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin, siku watakapoona malaika hakuna furaha siku hiyo kwa mujrimin, watu waovu. Amma idha jau fi halati al-amni, ama malaika wanapokuja katika hali ya amani, fa innahum yatuna bisurati ma'lufatin linnas, wa wanakuja kwa sura iliyozoewa na watu. Wallahu aqdarahum ala tasawuri bisuwarin mukhtalifa, Allah amewapa uwezo malaika kujibadilisha kwa sura tofauti tofauti. Allah amewapa uwezo huo malaika wa kujibadilisha badilisha kwa sura tofauti tofauti. Qala Sheikh hafidhahullah, walam yara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Jibrila fi suratihi al-malakiyya illa marratayn, Mtume sallam hajamuona Jibril alayhi salam kwa sura yake ya kimalaika isipokuwa mara mbili tu. Almarratu alula fi bathaa Makkah, akhraj al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lahu an Masruq annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha an qawli Allahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, wa qawlihi wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, alimuona katika ufuq, pembe ya mbingu iliyo wazi, na akamuona mara nyingine. Faqalat ana awwalu hadhihi al-umma sa'ala an dhalika rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mimi ndiyo mtu wa mwanzo katika ummati huu niliyomuulizia hilo mtume wa Allah sallam, nini nani huyu aliyemuona? Qala innama huwa Jibrilu lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghaira hataini almarratayn. Mtume akisema huyo ni Jibril, sijamuona kwa sura yake aliyoumbiwa isipokuwa hizi mara mbili. Raaituhu munhabitan min as-samai sadan idhama khalqihi ma baina as-samai wal ardi, nilimuona hali ya kuwa anashuka kutoka mbinguni, hali ya kuziba kwa umbile lake kubwa, ameziba sehemu iliyo baina ya mbingu na ardhi kutokana na umbile lake kubwa. Mtume sallam anaelezea kwamba alimuona Jibrili mara mbili tu peke yake. Almarratu alula fi bathai Makka hina mashtadda bihi alkarbu min adha qaumihi, katika batha ya Makka wakati mateso yalipozidi ya maudhi ya jamaa zake walivyokuwa wakimnyanyasa Mtume sallam Quraish, raa Jibrila fil ufuqi ala suratihi almalakiyya jaa yatma'inuhu yutaminuhu wa yusabbiruhu ala ma yalqa, alikuja katika pembe ya mbingu, upande wa mbingu kwa sura yake ya kimalaika, akija kumtuliza Mtume sallam na kumpa subra, kumpa mwongozo kwamba asubiri kwa yale anayoyapata katika maudhi na unyanyasaji wa jamaa zake Makuraish. Kama fi alhadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha.
Almaratu thaniya raa Jibril fi surati almalakiya lailata almiraj inda sidrati almuntaha. Mara ya pili Mtume sallam alimuona Jibril alayhi salam katika sura yake ya kimalaika usiku ule wa Mi'raj, alimuona inda sidrati almuntaha. Qala ta'ala walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidrati almuntaha, katika mbingu ya juu ya kwanza. Amma fi baqiyati alahwali fakana yati ila rasuli sallam fi surati rajulin min ahsani rijal. Ama katika hali nyingine zilizobakia Jibril alikuja kwa Mtume sallam katika sura ya mtu katika watu wazuri sana. Alikuja kwa sura ya mtu min ahsani rijal, katika watu walio wazuri zaidi. Qawluhu shadidu bayadhi thiyabi min an-nadhafa, nguo zake zilikuwa ni nyeupe sana kutokana na usafi. Wa qawluhu shadidu sawadi sha'ri, nywele zake ni nyeusi sana, yani fi suratin jamila, yuko katika sura nzuri. Wa fi hadha dalilun ala anna talib alilmi hinama yahdhuru majlis alilmi yanbaghi lahu an yatajammala. Katika hadithi hii ni dalili kwamba mwanafunzi anapohudhuria kikao cha ilmu anatakiwa ajipambe, aje kwa nguo nzuri. Wa an yati bi suratin nadhifa jamila, aje kwa sura safi, sura nzuri. Lianna Jibrila jaa mualliman wa mutaallima, sababu Jibrili amekuja kuwa ni mwalimu na pia mwanafunzi. Kwa hiyo mwalimu na mwanafunzi wote wanatakiwa waje katika sura nzuri na pambo zuri katika ufundishaji na ule uchukuaji ilmu. Wa min dhalika annahu allamahum kaifa yatuna ila majlisi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kwa hilo ni kwamba Jibril anawafundisha masahaba namna ya kuja kwa mtume katika kikao cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna majlisa alilmi majlis waqar, sababu kikao cha ilmu ni kikao cha utulivu. Walliqa'u birrasuli sallallahu alaihi wasallam walliqa'u bil ulama yanbaghi an yakuna lahu istidad. Kukutana na mtume sallam na kukutana na maulama inatakiwa iwe na istidad, maandalizi, kwamba unakwenda katika kikao mbele ya alim. Wa ijla'ul ulamai matlub, kuwatukuza na kuwaheshimu maulama ni jambo linatakiwa. Liannaka idha lam tujilla alalima wa tahtarimhu lam tastafid min ilmihi, usipomtukuza mwanachuoni na kumuheshimu hutapata faida na elimu yake. Faqawluhu fajalasa ila nabi sallam fihi adabu litalibi alilmi, neno la mtume ya Umar aliposema akakaa kwa mtume saa sallam, hii ina adabu nyingi kwa mwanafunzi. Minha, katika adabu hizo, awalan annahu yatajammalu fi hayatihi wa suratihi, mwanafunzi anatakiwa ajipambe katika haia yake na sura yake, asije kama anatoka shamba hapa au anatengeneza magari na magrisi grisi. Thaniyan annahu yajlisu amama almuallimi muqbilan alayhi liyatalaqa minhu alilma. Adabu ya pili ni kwa mwanafunzi akae mbele ya mwalimu hali ya kumwelekea ili apokee ilmu kwake, wala yuridhu anhu, asimpuuze akaelekea kwingine, au yaltafitu, au kuzungusha zungusha uso, au yamzahu, au kufanya mzaha, au yanshaghilu, au kujishughulisha jambo jingine, mara andika message, mara apokea simu. Bali yakunu muqbilan ala almuallim bijismihi wa bifikrihi, bali awe ni mwenye kumwelekea mwalimu kwa mwili wake na pia kwa fikra zake ziwe pale. Lialla tafutahu fursatu taallum, ili asije akakosa zikamkosa fursa za kusoma pale kwa mwalimu. Tumefahamu eh? Anaelezea kukaa mbele ya maulamaa, sio mimi ni kukaa mbele ya maulamaa vikao hivi. Anaelezea sifa ya mwanafunzi kukaa mbele ya mwana wa chuoni. Mimi si mwana wa chuoni, mimi ni kama nyinyi tu. La la, wala shay wala shay, no.
Subhanallah. Allahu musta'an. Si mchezo kuwa mtu ni alimu, sio mchezo. Watu wanakurupuka tu na kutoa fatawa ama hizbi za urongo urongo, si jambo rahisi. Thaniyan, qawluhu fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, Jibril akategemeza magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay asnada Jibril rukbatayhi ila rukbatay nabii sallallahu alaihi wasallam muqbilan lahu wa qariban minhu, akategemeza Jibril magoti yake kuyategemeza kwenye magoti ya Mtume sallam, hali ya kumwelekea na yuko karibu naye. وفي هذا أن طالب العلم يقرب من المعلم لتكون الفائدة متصلة. Katika hili ni kwa mwanafunzi anakuwa karibu na mwalimu ili faida ishikane naye. Amma albaidu, ama mtu wa mbali, fa innahu qad la yasma'u, huenda asisikie. Wa idha sami'a qad la yastawdhihu as-sauta, na akisikia huenda asiibainishe ile sauti kwamba amesema nini yule mwalimu. Lakini fa idha kana qariban fa innahu yasma'u wa yastawdhihu as-sauta tamaman, lakini mwanafunzi wakiwa karibu na mwalimu, fa innahu yasma'u, anamsikia vizuri na anabainisha sauti yake kamili. وقد كان الصحابة رضي الله عنهم يحدقون بالنبي صلى الله عليه وسلم ويقربون منه وقت تلقيهم العلم عنه صلى الله عليه وسلم. Masahaba walikuwa wakimuelekea Mtume صلى الله عليه وسلم na kuwa karibu naye wakati wanapopokea ilmu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. أخرجه الترمذي وأبو يعلى في مسنده وأبو نعيم من حديث ابن مسعود رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استوى على المنبر استقبلناه بوجوهنا. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema alikuwa Mtume wa Allah sallam akilingana sawa juu ya mimbar, tunamuelekea kwa nyuso zetu. Wa fi isnadihi Muhammad ibn al-Fadl ibn Atiya wa huwa dhaif, wa lilhadithi shahidun. Hii hadithi ni dhaifu kutokana na huyu Muhammad ibn al-Fadl ibn Atiya, lakini walilhadithi shahidun inda al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri qala jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar wa jalasna hawlahu, alikaa Mtume sallam juu ya mimbar na tukakaa karibu yake. Qawluhu wa wada'a kaffaihi, ay wada'a Jibrilu kaffaihi ala fakhidhaihi, ay ala fakhidhai Jibril, akaweka vitanga vyake Jibril akaweka juu ya mapaja yake mwenyewe. Wa hadha fihi anna almutaallima yanbaghi an yakuna bisuratin hadi'a muaddaba. Mwalimu anatakika, mwanafunzi katika hii ni kwamba mwanafunzi anatakikana akae kwa sura hadia ya utulivu, tena mwenye adabu, mwenye adabu. Wala yukthira min alharakat, wala sikithirishe harakati, au min aliltifat, au kuzungusha zungusha uso, au min ashawaghil allati tushghiluhu an talaqi alilmi, au vishawishi vyovyote ambavyo vitamshawishi na kumshughulisha na kupokea ilmu. Walimu katika fusulu wanatakiwa wawe na subra sana. Ukifundisha hizi madaris ambazo watu wanakaa katika viti vizuri na madeski, utashangaa wanafunzi wanavyokaa. Mwanafunzi mwalimu anasomesha amekaa hivi. Twapata hayo. Kwa mwalimu anatakiwa na subra sana, subra sana. Wengine wananyosha miguu hivi, ati wamechoka. Allahu musta'an. Na ndio maana halaka za msikitini ni aula kuliko katika fusulu wanafunzi kukaa na viti namna hiyo kama wako bichi. Halaka za msikitini ni aula, wanafunzi anakaa kwa adabu kabisa. Na ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Naam. Qala thumma sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kisha huyo mtu akamuuliza Mtume sallam. Wa hadha fihi Annahu idha jalasa watma'anna falahu an yas'alahu. Na hili ni kwamba mwanafunzi akikaa na kutulizana, hapo yajuzu sasa kumuuliza mwalimu. Wala yasalu awwala ma yati, haulizi mwanzo tu anapofika. Wa innama yajlisu awalan mutaaddiban thumma yasalu, anakaa kwanza hali ya kuwa na adabu, kisha ndiyo anauliza. Hadhihi sifatu talibil ilmi, hii ni sifa ya mwanafunzi. Wa hadhihi adabu talibil ilmi, na hizi ni adabu za mwanafunzi. Saala an-nabiy sallam wa huwa fil haqiqati alimun bil jawab. Jibril alimuuliza Mtume sallam, na huku kwa uhalisia anajua majawabu, lakinahu saala an-nabiy sallam liyuallima ashabahu, lakini alimuuliza Mtume sallam ili awafundishe masahaba wake. Wa hadha fihi at-ta'limu bitariqati as-su'ali wal jawab, na hili ni kwamba kuna kufundisha kwa njia ya maswali na majawabu, kuuliza na jawabu kwa njia hiyo. Liannahu ambahu lidhihni, inazindusha zaidi akili. Fatasalu taliba awalan thumma tujibu min ajli an yatanabbaha, unamuuliza mwanafunzi kwanza kisha unajibu ili yule mwanafunzi azinduke awe macho. Amma idha alqaita alayhi alilma ibtidaan fa innahu qad la yatanabbahu, ama ukimpa ilmu mwanzo tu huenda asizunduke, lakini uliza, muulize kwanza mwanafunzi, pengine anakuangalia lakini fikra hazipo. Famin turuqi ta'limi alilmi an-nafi'a as-su'alu wal-jawab, katika njia za kufundisha ilmu zenye manufaa ni kuuliza na kujibu, kama Sheikh Uthaymeen rahimahullah katika durusi zake alivyokuwa anafanya. Faqala Sheikh Uthaymeen hata katika mihadhara, baadhi ya mihadhara yake anauliza ili nini watu wazinduke. Pengine mtu asinzia sinzia, piga swali, anaamka. Qala akhbirni anil islam, nielezee kuhusu Uislam. Ay bayyin li haqiqata alislam, nibainishie, niwekee wazi uhalisia wa Uislamu. Liannahu la budda min ma'rifati haqiqati alislam, kwa sababu ni lazima kujua uhalisia wa Uislamu. Fala yakfi anna linsana yantasibu ila alislam, haitoshi kwamba mtu anajinasibisha na Uislamu au yaqul au anasema ana muslim, wa huwa la yaarifu haqiqata alislam, mimi ni Muislamu anasema, lakini hajui uhalisia wa Uislamu ni upi. Liannahu idha lam ya'rif haqiqata alislam lam ya'mal bihi, sababu asipojua uhalisia wa Uislamu hawezi akautekeleza Uislamu. Idh kaifa ya'malu bi shay'in yajhaluhu, vipi atautekeleza jambo ambalo halijui. Falislamu la yakfi fihi lintisabu ma'a aljahli, kwa Uislamu haitoshelezi kujinasibisha tu pamoja na ujinga wa mtu, kwamba mtu hajui lolote lakini anajinasibisha kwenye Uislamu. Bal la budda min ma'rifati haqiqatihi hatta yuaddiyahu ala alwajhi almatlub, lazima kujua uhalisia wa Uislamu ili autekeleze Uislamu kwa njia inayotakiwa. Kwa hiyo wengi mabarabarani humu wana makanzu makubwa na makofia makubwa, ukimuuliza Uislamu nini, no, itakuwa ni mtihani mkubwa huu. Nenda kaulize watoto bwana, hiyo swali hilo kaulize watoto. Mimi najua, mimi najua tu, haina haja ya kuniuliza, mimi mwenyewe najua. Wewe utaniuliza nini Uislamu? Mimi nimezaliwa kabla yako bwana. Eti ndio jawabu hilo la Uislamu. Bainisha shekhe. Utaona katika mitandao watu wanavyoulizwa maswali halafu wanavyojibu. Utaona tena si hizi nchi, hizi nchi za Kiislamu. Hebu nitajie mitume watatu: Ibn Abbas, Jabir. Ibn Abbas ni mtume. Haya, watu mitume pia hawajui, masahaba pia hawajulikani majina yao, lakini waulize wachezaji mpira hapo, watajua kuanzia goalkeeper mpaka namba 11. Tena majina magumu magumu, majina hayo wanayajua. Kurguiza, sijui Kurguiza kuna jina gani hilo? Lakini majina ya mitume, majina ya masahaba hatuyajui. Kwa kweli ni udhaifu mkubwa tulionao.
Kwa tunatakiwa tusome, na ndio maana dini hii ni dini ya ilmu, dini ya kusoma hii, tunatakiwa tusome Uislamu. Lakini kwa kweli ni udhaifu mkubwa tulionao wengi katika Uislamu kwamba hatuko tayari kusoma dini yetu. Tuko tayari kufanya ibada tu bila kusoma. Sasa ibada za vipi hizo zisizosomwa zikafanywa kwa uhakika? Watu wanafanya ibada na hawajui lolote kumbe katika ibada hizo. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.